Refresh.
But on the other side, tupo na Professor Jay kwenye Refresh, lakini we all know ni muda mrefu kidogo Professor Jay hajafanya show, but siku ya Jumamosi ile energy yako uliokuwa nayo pale jukwani, maajabu uliyoyafanya yaliyoacha watu kwenye mshangao, na imebaki kuwa historia. Tunasema siri kubwa hasa ni nini? Msanii kama wewe mwenye majukumu makubwa na mazito, lakini umeweza kufanya bonge moja la show.
Oh, kitu kikubwa ni kwamba namshukuru Mungu ameweka kipaji ndani yangu, lakini pia nafanya mazoezi. Kama unanikumbuka zamani nilikuwa mnene mnene kidogo, lakini sasa hivi nimeanza tena mazoezi, lakini pia nathamini kazi yangu. Mimi pamoja na kwamba ni mbunge, siwezi kuacha mziki. Kwa hiyo bado naendelea kuthamini mziki, nasikiliza mziki, nafuatilia mziki na naendelea kufanya mziki. Ndio maana nawaambia mashabiki wangu Professor Jay bado yuko strong. Majukumu yanambana kidogo, lakini niko vizuri mzee.
Ila kutokana na majukumu yako, wewe ni mheshimiwa lakini at the same time pia ni msanii, haikupi shida kidogo kuweza kutofautisha majukumu yako ya kisiasa pamoja na muziki?
Muda mwingi nakuwa Mikumi nikitumikia wananchi Mikumi, bungeni Dodoma, Dar es Salaam kwenye vikao na semina na kamati na vitu kama hivyo. Lakini muda mdogo naopata ndo kama huu. Muda mwingi sasa hivi nawekeza kwa sababu kufanya kazi za wananchi ni kubwa sana. Muda wote inabidi uwe nao kujua matatizo yao, na ukishafanikiwa kuyatatua au ukishindwa kutatua lazima urudi jimboni kuwapa mrejesho. Kwa muda mwingi niko Mikumi, nikienda Dodoma narudi Mikumi, Dodoma Mikumi. Lakini ninapopata nafasi kama hii niwashukuru sana Wasafi kwa kunialika kwenye Wasafi Festival. Ni Wasafi ya kwanza, festival ya kwanza kuperform. Na kwa kweli nimefurahi kuona kuna combination ya wasanii wa zamani, wa sasa, vijana kama nyinyi mzee, watangazaji wapya na vitu kama hivyo, makamera ya kufa mtu, stage ya kufa mtu. Kwa kweli I'm so happy, nimefurahi, nimeenjoy kwa sababu nimekuta kitu tofauti sana.
Lakini Prof, wewe ni legend kwenye huu muziki na umeanza na huu muziki kitambo sana na umefanikiwa kuupatia heshima kubwa sana. So we wanna know kwa opinion yako wewe na kwa experience ambayo uko nayo kwenye huu muziki, swala la beef kwa wasanii linasaidia kukuza industry yetu au la? Nakumbuka hii ni moja kati ya topics ambayo tulikuwa nao kwenye group admin, moja kati ya siku on Block 89. Sasa we wanna hear from you, mabifu ya wasanii yanasaidia kwenye industry? For example, kama hii issue iliyotokea Alikiba pamoja na Diamond, sijui ameibiana penseli and stuff like that. What do you have to say?
Nilishawahi kuulizwa nikasema hawa wote ni wadogo zangu. Nampenda sana Alikiba, nampenda sana Diamond kwa sababu ndio wanaobeba bendera na image ya muziki wetu wa Tanzania. Lakini sifurahishwi na mahusiano yao. Nikasema ningetamani siku moja nijue shida iko wapi, ili hata kama naweza kuingia niweze kuingia, lakini nikaja kugundua wana vitu zaidi ya vile tunavyofikiria sisi. Sasa ukikaa nao kila mmoja anakuambia hakuna kitu, hakuna kitu, lakini ukweli ni kwamba ukiangalia hata situation inayoenda unaona kabisa kuna kitu kiko ndani kimejificha. Labda siku mmoja wao akiamua kusema nini kilichotokea, tunaweza tukawashauri kuanzia pale, lakini sasa hivi imekuwa kama siri yao wenyewe, wanajua kwa nini kuna kitu kama hiki. Kwa kweli bifu yao imekuwa zaidi ya bifu ya kawaida, imekuwa inafika sehemu moja ambayo sijaifurahia sana, na ningetamani siku moja ukiniuliza katika kitu ambacho na wish kwenye muziki wa Bongo Flava ni siku nikiona Diamond na Alikiba wana share hiki kitu, naamini watafungua milango ya wasanii wengi sana wa Tanzania kwenda kwenye level nyingine, kwa sababu hao ndio wasanii magiant Tanzania. Wakiunganisha nguvu zao wakasema tunashambulia Nigeria, tunashambulia Nigeria, Ghana, South Africa na maeneo mengine, mbona tundu lipo, tunaweza tukatoboa. Kwa hiyo niwaombe sana waendelee kulifikiria hilo, siwalazimishi, lakini naomba Mungu kwamba siku moja itokee waungane ili waongeze nguvu zao pamoja ziende sehemu nyingine.
Ila pia kuna hizi story ambazo huwaga zinaendelea kwamba msanii akioa, wakishaingia kwenye maisha ya ndoa, basi anashuka kimuziki kwa sababu majukumu yanazidi. Sasa labda wewe utuambie according to experience yako, wewe unahisi ni kweli?
Mbona mimi sishuki? Na niko kwenye ndoa mwanangu, simenicheki. Pete inang'aa mzee fresh. Na hapa nimekuja naye kwenye Wasafi Festival. Sio mmekutana naye? Nilimwacha hapa wakati naenda kuperform, yuko backstage yuko naye pia akini support 100%. Na hapa nimetokea Dodoma kuja kwenye Wasafi Festival, na yeye amekuja kusupport. Mimi nitarudi Dodoma, yeye ataendelea na mambo mengine ya kutunza familia. Ni imani tu za watu, lakini mimi naamini ukiona mwanamke mzuri anayependa kazi yako, aliyekupenda kwa dhati, atakusupport kufanya muziki vizuri sana. Labda wengine wanabweteka, labda wanapikiwa vinono vinono sana mpaka wanajisahau kwenye muziki, lakini naamini ukipata mwanamke mzuri anaweza kukushauri mkafika mbali zaidi. Kina Beyonce na Jay-Z wanafanikiwa kimuziki zaidi, mbona wameoana na wako kwenye ndoa? Kwa nini sisi shindikane?
Refresh.